Naam, angalau kumetulia. Tumepata dakika mbili tatu hivi za kutulia, lakini naona joto limekuwa jingi hapa. Shizo alikuwa na jacket ameshaivua, sasa amebaki na t-shirt peke yake. Ndio hali ilivyo kwa sasa. Sharon, Ziki alikuwa amezungumzia masuala ya kwamba mnawaangusha wasanii. Nataka ufafanue na kujibu swala hilo.
Nitaanza hapa, waitwe Riziki. Ziki.
Ziki.
Ziki. Labda nianze kwa kusema pole kama that is how you feel. Kama KECOBO tunaomba msamaha kwa sababu you're not supposed to feel like that. KECOBO tumejaribu kadri tunavyoweza kuregulate hizi CMOs kuanzia kitambo, hata kabla daktari aje, na tukawa na kesi nyingi kotini juu ya mambo ya regulation. Ikafika mahali ikabidi hata tubadilishe sheria tuseme regulation ni nini, kwa sababu mwanzoni sheria ilisema tu tunafanya regulation. Kwa hivyo tukisema daktari leta audited accounts, anatuuliza, sio yeye, napatiana example, anatuuliza sheria inasema nifanye hivi iko wapi? So ikabidi hata tufike mahali tubadilishe sheria itusaidie kufanya hiyo regulation. Mara ya kwanza tumefanya forensic audit kwa CMOs, daktari hata hakuwa, ilikuwa 2020. Tumefanya forensic audit ikatuonyesha mambo mengi, makosa mengi. Ingawa makosa mengine tuliona haya tunaweza kujaribu kutatua na kurekebisha pamoja na CMOs, because some of them were governance issues, because hawana policy fulani, policy fulani haiko. So tukasema hii tunaweza kushirikiana kutengeneza, kwa sababu serikali iko na policies and rules and regulations ambazo they are easy to refer to. So tukasema tunaweza kusaidiana tutengeneze policy fulani ili mfuate. Hiyo ni mara ya kwanza tumefanya forensic audit, ilitutolea a lot of issues. Tumefanya mara ya pili, hiyo hatukufanya kwa MCSK, tulifanya PRISK na CAMP. Pia tukaona makosa mengi. In fact, mara ya kwanza yule mkurugenzi mkuu hivyo ndio alifurushwa, sivyo? Na daktari akaja akaingia MCSK. Kwa hivyo huwezi kusema KECOBO amekuangusha kabisa. It is very unfortunate that that's how you feel. Na kwa wasanii wote I would like to say pole if that is how you feel. Lakini tumejaribu kadri tuwezavyo. Lakini tuko na two challenges. Kwanza, budget ambayo daktari ameongelelea, kweli kuelimisha wasanii is our mandate. Budget hatuna. Budget hatuna. Budget yetu ambayo inatoka kwa serikali inatosha kulipa rent, kulipa salaries, kufanya kidogo. Kwa hivyo tumejaribu kadri tuwezavyo na zile hela zenye hatuna kufanya awareness creation. But nashukuru kama leo najua wasanii watajifunza vitu vingi kwa sababu tuko hapa.
Asante.
Kitu cha pili, hatuna hiyo support hata kwa wasanii wenyewe. Ukija kuwatetea, Kasolo anasema mimi nimetosheka na 100 yangu, usiongelelee mambo yangu. Saa zingine wasanii wanakuja pale kwa ofisi wanasema mkurugenzi afurushwe, KECOBO, KECOBO, KECOBO. KECOBO, mimi hushinda nikiuliza wasanii, has KECOBO collected any of your money? The answer is no. KECOBO has not collected anybody's money. Okay? So you cannot say it is the fault ya KECOBO kwamba hujapata hela zako.
Naam.
Kwa hivyo kama KECOBO tumejaribu. Aya, kitu cha tatu tumesema wasanii njoo, tunawapa free legal advice. Free. Mimi ni wakili, nimesomea mambo ya intellectual property, masters. Hata si Kenya, wacha niseme hadharani, Italy nimesomea hayo mambo nayajua vizuri. Ukija Ziki, naweza kukalisha chini, I take you through a contract na kuambia hii ni nzuri kwako, hii si nzuri. Wasanii hawataki kuja. So tunajaribu kusupport wasanii, but wasanii wenyewe hawapati hiyo support, hawaikubali, hawaichukui.
Ampati support. Asante.
Yeah.
Asante Sharon. Hivi sasa kidogo tu Bwana Kasolo na vile vile Shizo naja kwenu pamoja, nikae upande huu kidogo alafu tusikize kauli. Acha tumsikize msanii mmoja Maina wa Wanjiku, nafikiri kama sikukosea, kutoka kaunti ya Nakuru. Najua wewe uko ndani ya MCSK. Pengine kwa wale ambao wako katika mambo ya sanaa hasa ya muziki, kuna baadhi ya wanamuziki tumeweza kusikia hapa kwamba hawafahamu kuwepo kwa shirika la MCSK au mashirika mengineo. Kwa hivyo mara nyingi ni wenye kupoteza. Tueleze mengi zaidi kuhusiana na wasanii katika kaunti ya Nakuru ambao pengine hawana ufahamu wowote wa jinsi ya kupata mapato yao au hata kuhakikisha kwamba wamesajili nyimbo zao katika shirika kama hili la MCSK na mashirika mengine.
Asante sana Nimrod, na kwanza ni kushukuru kwa hii nafasi. Kama wanamuziki tunashukuru kwa sababu hii mjadala tulikuwa tunaongojea tena zaidi. Na yangu kwanza Bwana Nimrod ni kusema ya kwamba Ukiwa wewe ni mwanamuziki na hujaregister na any of the CMOs in this country, ni jukumu lako, sio jukumu la MCSK ama KAMP ama PRISK. Ni jukumu lako kama mwanamuziki, ukiiba muziki wako, jua pahali pale utajiunga nayo ili uweze kusaidika. Kwa hivyo wanamuziki wengi tunaona kwanza hatutaki kusoma, tusome magazeti. Ya pili hatutaki kufanya research ili tuweze kujua ni njia zipi sisi kama wanamuziki tutaweza saidika katika nchi ya Kenya.
Wasanii kama wangapi ambao wamesajiliwa ambao pia wanatarajia kupata malipo mara kwa mara kutoka MCSK ama kutoka mashirika mengine? Wasanii wako wangapi, na wale ambao ni washirika wanafahamu sheria na kanuni wanazostahili kuwa nazo ama la?
Wale ambao ni members wa MCSK, Bwana Nimrod, wanaelewa sheria na kanuni na mipangilio yote ya chama. Ya pili nikiongea mambo ya MCSK kwa sababu tuko huko ndani. Kwanza tunashukuru CEO wetu na viongozi wote ambao wako pale ndani ya MCSK, na tuko na members kama 16,000. Na ni vyema Bwana Nimrod nipeane historia fupi kidogo tu kwa dakika moja. MCSK in 2016 ilikuwa inakusanya milioni 500, hiyo ni nusu bilioni. MCSK peke yake, kabla ya the current executive director anaitwa Edward Sigei kukuja katika KECOBO. Kwa hivyo mimi naungana na wale wote wanasema KECOBO ndio imeangusha industry ya muziki katika hii taifa. Na pili, nimeona Nonini akiongea pale, wakati ule tulikuwa tunaokota more than 500 million, mtu kama Nonini alikuwa anapata milioni 1 kutoka chama cha MCSK. That's good money for an artist in this country, Bwana Nimrod. Ya pili, wakati ule Bwana Sigei aliingia katika KECOBO in 2017, ili hali MCSK ilikuwa inafanya vizuri kwa kuokota pesa, akanyang'anya MCSK leseni akaipatia tapeli wengine wanaitwa Mpake. And I am sorry to say the guy there anaitwa Mr. Gemu na Mr.
Maina, hebu zuia hapo kidogo.
Lafton.
Zuia kidogo Maina, hebu niambie, unaposema mlikuwa mnakusanya ama MCSK ilikuwa inakusanya milioni 500, kwa nini kwa sasa hivi inakusanya chini ya hivyo?
Yes sir.
Kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ya kitu kimoja, Nimrod. Kutoka 2019 MCSK ilinyimwa na ikanyang'anywa leseni na KECOBO. In the same time, enforcement ilichukuliwa kutoka kwa CMOs. Kwa hivyo kutoka 2019 mpaka sasa, juzi May last year ndio tumepata leseni, na that's why umeona distribution imefanyika kwa wakati huu. Ule mtu ndiye ambaye akitoka kwa ofisi, kwa sababu nafikiria wakati wake umefika wa kutoka kwa ofisi, Bwana Sigei.
Zuia kidogo Bwana Maina, nataka
Tutafanya na tutaomba serikali ifanye kitu inaitwa yes, Nimrod.
Bwana Maina, nataka uzuie hapo, maanake kuna swali nitakuja nikuulize baadaye. Nataka nirudi kwa wasanii hapa, nitakuja nikuulize baadaye. Serikali hii ilikuwa katika kampeni zake ilikuwa imesema itatetea wasanii na vitu kama hivyo. Nitataka kujua baadaye unieleze mipango yenu pamoja na MCSK na mashirika mengine katika kufululiza kwa serikali iweze kuwasaidia na kuwainua wasanii. Kwa hivyo usiondoke hapo, zuia kidogo. Jamani, ni mengi yamesemwa, sasa nawapa muda. Kama ni kufungua roho mfungue.
Tunataka tufungue yes.
Wacha nianze na Shizo. Nianze na Kasolo. Hajasema sana huyu bwana.
Sasa mimi niko na shida. Madamu amesema kwamba wakitutetea tuna support MCSK. Nataka nikuulize swali rahisi sana na niuulize yeye.
Mimi ama yeye?
Leo hii mami, leo hii kabisa niwe sipati kitu maishani mwangu na siku moja nipatane na mtu anipe hata 100. Mimi nimelelewa kanisani na mimi ni Mkristo, nafaa kushukuru. MCSK tumekaa miaka mingi hatupati kitu. Vile Mutua ameingia kuwa CEO, tumeanza kuona mwanga, hata kama si mkubwa, mwanga kidogo. Tunafaa tumpige Mutua ama tunafaa tumuombee na tumshikilie ndio atengeneze MCSK kama vile alikuwa ametengeneza mambo ya Filming Classification Board. Huyu Mutua mimi kusa, nyinyi ni wabaya, amenipa 100, nilikuwa nipewe hata 700. Ningeonekana mtu greedy na next maybe hata naweza kosa. Mimi kile nasema
Kwa masuala ambao baadhi wasanii wanazungumzia na hata Bwana Kutuny kuzungumzia kwamba kuna wasanii ambao walistahili kupewa pesa nyingi zaidi. Je, hilo ni swali ambalo mnaweza kuketi chini baadaye na Bwana Ezekiel Mutua kuweza kufuatilia, ama ni swala kwa kuwa ushapokea usharidhika, ni swala ambalo mnaliweka katika kaburi la sahau?
hapana, tunafaa tukae chini na Mutua ndio at least Tuweze hata kujua shida iko wapi na atuelezee. Kitambo ungefika ukienda MCSK huko unaheshimika, hata kufika reception ulikuwa unatetemeka. Ile ilikuwa no go zone. Saa hii ukienda MCSK kuna heshima. Unasikizwa, huyu mtu ukimpigia simu anashika. Unaona?
Shukran.
Sasa mimi nashangaa kuonekana ni kama na support. Mimi ni kushukuru tu kile kidogo nilichopata ndugu.
Sawa, asante. Shizo.
Yeah.
Asanti. Number one nataka niseme hivi Bwana Nimrod. Daktari Ezekiel Mutua ametuambia kwamba kila nyumba ina sheria zake, si ndio? Na akaeleza vizuri akasema kwamba kama mtu anaona hawezi faa pale anaweza akatoka. Nataka nimkumbushe kitu kimoja. Mimi Shizo Mkenya siwezi toka MCSK kwa sababu according to the 2010 Act inaruhusu only 3 CMOs, one each per right. Yani MCSK ulisikia akisema ina administer right. So yeye akitaka nitoke MCSK, ni nani ambaye atafanya nini? Ni nani ambaye nitaenda wapi ambayo hiyo right yangu haitauawa? Ameulizwa pale swali akasema ya kwamba na Rufftone akasema ya kwamba hata hela za wale watu ambao hawajasajili zile wimbo anaokota. Mbona uende uchukue pesa zangu hapa Citizen, yet unajua vizuri hiyo road hujasajili. Why pick my money? Okay? Lastly, no, not even lastly. Another thing nataka sasa niongee generally. Wacha nitoke kwangu mimi kama Shizo. Kuna wasanii, hata kuna message nimetuma kutoka Mombasa na Kidis the Jembe, nitakupa usome kwa sababu nikisoma naweza sema nimeweka machungu. Kidis ni yule aliimba kama wa leo. Ana maneno yake nitakupa. Kwanza ameniambia ni rafiki yake. But kando na hiyo nataka nikumbushe KECOBO. KECOBO imetuangusha. Kwa sababu gani? KECOBO ina haki ya kutopatia MCSK leseni ama KAMP ama PRISK iwapo wamevunja sheria, lakini wao wamekuwa wakipatia MCSK leseni na pesa zetu zinavujwa. Last year, kulingana na ile press statement ambayo KECOBO ilitoa, wamesema 56 million they cannot be accounted for. I want to ask the CEO here, where is our money? Why can't you account for that if you are given the money? Because mimi I'm aware MCSK received 135 million. Okay? Apart from 135 million, na hiyo ni document zao wenyewe. Apart from that 135 million, walisema ya kwamba walipata 30 million kutoka ile mashirika ya ng'ambo. That comes to 165 million. Wacha nikwambie Bwana Nimrod, I have no problem even if Ezekiel Mutua is going to take 2 million, okay? But my worry is here. Why do you take that salary that is in millions, yet you have been given, sasa hiyo total ni 165 million. Alafu wewe unakuja kugawa only 10 million. Why? Hata kama ni ofisi, kwani mmerenda ofisi yenye inachukua hela ngapi? Are you getting that? That is one of my issues. Because if the law says distribute 70, tumia matumizi 30, 165 million, unafaa kuwa umepiga hizo hesabu na uhakikishe ya kwamba sisi kama wasanii tumepata ile.
Shizo, haya ni masuala mnazungumza kama wasanii ama namna gani?
Tunazungumza kama wasanii na
Kutoa sauti na kusema tunataka mwongozo wa aina hii na mkatoa mapendekezo fulani, na je, mnapotoa mapendekezo yanapuuzwa ama namna?
exactly. Yes. Yanapuuzwa. Wacha nikwambie yanapuuzwa. Umesikia huyu Ziki akisema saa zingine huwa tunahisi ni kama KECOBO inashirikiana na MCSK. By the way, to be sincere, even me at some point I felt like ni kama KECOBO ina, kwa sababu let me ask you, Nimrod, wewe umeambiwa ukuje hapa saa 4, kuna show yako inaanza saa 4, itabidi umefika hapa mapema. Hauwezi kuja hapa saa 10 kwa sababu show yako itakuwa imepita. Sasa mbona KECOBO inakataa inawapatia leseni na wanavunja sheria? And I don't want to speak about only MCSK. I also want to speak about PRISK. Nikuje kwa swala lingine. MCSK wamekataa kufanya uchaguzi. Sheria zetu za MEMAT zinasema kwamba chaguliwa miaka 3, baada ya miaka 3 enda uombe kura urudi. Tunavyoongea, muulize CEO, hawa directors wamekaa kwa ofisi miaka mingapi? Tukijaribu kuuliza maswali ndio maana unaona tunakataa kulipwa. Mimi by the way nilisikia kwamba siwezi lipwa kwa sababu nauliza maswali. And you know matters of accountability, Nimrod, naomba unipatie nafasi nyingine kama dakika 2. Matters of accountability and good governance in this country ni lazima to insist, kwa sababu hata rais mwenyewe anaongea anasema mimi nataka kuona good governance. Unanielewa? Article 11 of the Kenya Constitution inasema kwamba this constitutions recognizes culture as the foundation of the nation. So wakati na hapo chini inakuja nasema the state shall protect artists, the state shall promote. So ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wanatenda. Sisi tukiona kwamba pesa zinachukuliwa na hazitufikii, then tutakuwa na maswali.
Pengine nipate sauti moja tu ya alafu endelea tu kwa kifupi tu, ama ganya hizo sekunde.
Pengine nipatie ladies ama namna gani? Haya, wacha nizigawanye kidogo. Ningependa pia kuchukua fursa hii, najua pengine wewe mnashangaa ni vipi.
Kushukuru serikali. Itakuwa vibaya, naona ulikuwa unauliza pengine manifesto kwa muda kidogo tu, kwa sababu pia mimi na represent serikali kidogo.
Hapo unapoelekea nilikuwa nataka uje mwisho mwisho.
Haya, sawa, acha nimpatie mwanadada basi.
Hapo nataka uje mwisho mwisho.
Kwa ufupi nataka kuhimiza maneno ya kuhakikisha wasanii wameangaliwa. Sijui kama tunafahamu maneno ya mental health, kwa sababu hii kwa pesa inachukuliwa hapa, inachukuliwa hapa, inachukuliwa hapa, inatu affect sana kama sisi wasanii. Na maneno kama ya actors, sasa naweza taka kusema kuna kampuni nyingi zimetoka nje ambao wamekuja wametupatia kazi, wanatupatia opportunity, lakini unfortunately hatujui kama royalties zinachukuliwa na kazi zetu zinaonekana kila mahali. Kama sasa unaweza pata tuko na international stars kama kina Catherine, kuna watu wengi wametokea na wanaonekana kila mahali, lakini ukikuja kuangalia kwa situation ya kabisa, hakuna royalties zinawa represent ambazo zitasema hii ni ile kazi nimekuwa nikifanya. Tuseme kama mzee Ojwang alikufa kama maskini, kazi yake haikuangaliwa. Imagine royalties over those many years. Yes, hatukuwa na CMO by that time, but imagine dying poor, yet your work will continue to be represented over and over again. Kwa hivyo ningetaka kusema serikali iangalie maneno ya wasanii, iangalie maneno ya royalties za musicians, za actors, iangalie venye tunatreatiwa, iangalie kwa CMO pale kunawekwa amendments kama members hawajaulizwa. And hiyo ni kazi ya KECOBO. As much as KECOBO inasema membership wako na responsibility, na sikatai, pia sisi membership tunajiangusha sana. Mtu anahongwa na 2,000, 3,000, unapitisha memat haujawahi ziona. Pia sisi tunajiangusha sana. Alafu pia hatuangalii, hatuendi pale kwa ofisi tuseme tupatie records.
Asante.
Huyu director alivote aje? Hapa pesa zimetumikaje? Kwa hivyo ningetaka kusema KECOBO kuna more room, kuna ile role mnafaa kucheza na inafaa kuwa kubwa zaidi.
Asante. Kwa kifupi Lady B.
Mi nataka kusema first of all asante kwa hii mjadala, ni refu sana juu pale popote inahusika na pesa kwanza ya msanii.
Na haiwezi kuisha na siku moja.
Unajua msanii mazee, yani kwa umekufa hivyo holela holela, na vile Ngemu umesema ati kuna ule jamaa alikosa meno, angeweza kuweka meno kwa sababu ako na pesa. Hizi CMOs walikuwa wametuambia kutoka miaka nenda miaka rudi, oh, tutawapatia insurance. Kwanza Prisk, kuna siku walikuwa wameshasema sijui insurance company gani, because kama wako na insurance na ni pesa za wasanii zinakuaga pale, walikuwa wameshaekeaga wasanii hizo insurance. Utakosaje meno ati huna pesa za kufanya insurance, you understand? Then again, na pia nataka ku encourage wanamuziki. Ukiangalia wanamuziki tunapenda kucomplain, which is very good because ni life yetu, huwezi umia na unalia. Lakini hata hivyo hizi meetings hatuendagi, hizi ma AGM zikikuja hatukujagi, hatuparticipate, hatuvotigi. So ule mtu ataingia pale kwa ile kiti bado na hatukumvote, tunaanza kumpiga. You understand? We need to know that okay, hii ni chama yetu. AGM ikikuja tukujeni, tuanze kuchagua ule mtu tunataka, ili next time tukiendelea tusikuwe tunalialia the same thing, the same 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 structures inarudi pale pale, because hakuna vile Nimrod uko unalia the same thing na wewe ndio uko na solution.
Naam.
By the way, sisi ukiangalia youths, we are tuko percent kubwa sana kwa hizi ma CMO, sisi ndio the highest, but hatukujagi hizo meetings. So baadaye utakuja kusikia MCSK walipitisha AGM, walipitisha mtu fulani. Wewe unajua sasa ukipigia wasanii hapa waulize, unajua director wa MCSK? Apart from sasa watu wengi wamejua CEO wetu ni Mutua. Unajua CEO wa Prisk ni nani? Unajua because watazungukaga tu hivi, utatoka CEO wa Prisk unaingia camp chini ya maji tu, unanielewa? Unatoka camp unaingia mahali kwingine chini ya maji tu. Why? Because we don't take care of our own home. And yet Kenyans have already supported us, have shown us that there is money and we can support you.
Asante Lady B.
Yeah.
Kidogo tu, kidogo tu, kuna ile social cultural fund ambayo inafaa kupatiwa a percentage from royalties. Ningependa KECOBO to investigate because over the last few years hiyo fund ni kama imefutiliwa mbali. It's supposed to help members na haijakuwa.
Kwa kifupi alafu mpe Rufftone kwa kifupi.
Before I finish, I want to ask you, madam, hiyo pesa ilisemekana 700 mimi narudi tu huko pole. Hiyo 700 ni pesa iko ama ni pesa muliguess mkasema ati nani alikuwa anafaa?
Anastahili kulipwa.
Unajua kujua is it something that is tangible that it is there, or ni kusema tu ati nani alikuwa anafaa?
Sawa. Asante.
Anafaa ama ndio iko?
Asante. Nafikiri amelipokea hilo. Kwa kifupi tu.
Asante kwa kifupi, sijui kifupi itakuwa kifupi aje, lakini nitaenda direct. Bwana Nimrod, mimi nitakuwa very direct na nitataka wale wanatazama nyumbani wasipate kuchanganyikiwa. Nitaenda direct kwao KECOBO, alafu tena nitaenda kwa rafiki yangu Mutua. Hao wawili tu ndio mimi nitalia leo. Haiwezekani ikaonekana kwamba leseni inapatiwa kwa yule mtu anafanya kudefault. Lakini kabla niende kule, nilikuwa nataka niseme kwanza, niko hapa kama UDA Regional Manager Nairobi kwenye chama ya UDA, na hapo ndio serikali ipo Kenya Kwanza. Nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Rais Dr. William Samoei Ruto kwa kuhakikisha kwamba creative space inaangaliwa. Manifesto ya Kenya Kwanza inasema talent should be turned into business, yaani talanta mpaka igeuzwe kwa biashara. Na ndio umeona pale tukakawa pale na Honorable Moses Kuria akapiga akaanza kusema maneno ya eCitizen, kuna pale Dennis Itumbi na pia kuna mama Aisha Jumwa ambaye mimi nasema asante kwa kazi amefanya. Nitarudi kwa rafiki yangu, nitasema tu kwa Bwana Mutua. Number one, what I would request from you is wasanii wanaumia sana. Naona hizi maswali Lady B anauliza kwa nini watu wakuje AGM wafanye nini, ni kwa sababu ya vile wanakuwa treated. Attitude very important. When you talk to the creatives ambao wamekuandika kazi, unaongelesha kwa unyenyekevu. Yule mama wa KECOBO pale amesema kama nimekosea wasanii naomba msamaha. Haitakuwa jambo gumu wewe kusema we can start together, lakini naomba msamaha kwa sababu hao ndio wamekuandika. Haya, pili nitasema hivi. Kwa hilo swala la Shizo nimeuliza tu hapa swali, yeye hajapata pale kujideclare pale MCSK. Wakati mnakuja kuchukua nyimbo zake, kwa nini mnasema, si mnasema basi huyu hajadeclare kwa ofisi atuchukue yake?
Nafikiri
Ngoja nimalize tu tafadhali. Namaliza, nenda mahali, niko na safari kidogo, naenda mahali. Anasema mimi sitachukua hii ya Shizo kwa sababu hajapata kuideclare. Ukakuja ukasema Shizo mwenyewe akasema hapa kuna njia mwafaka za kupata talanta na kulipwa, na akasema moja ni royalties na ingine ni skiza. Haya, ukasema kwa nini watu walii juu ya Skiza? Nitakwambia kwa sababu gani wasanii walii juu ya Skiza. Kwa sababu makampuni mengi ya PRSP, a percentage iko pale, utapata. Mimi nitakupa mfano hii ya Citizen, mimi niko ndani. Ikifika tarehe 19 ninapatiwa stats zangu, naambiwa Mungu Baba, saizi imekupatia shilingi 1000. Ikifika tarehe 20 pesa iko mfukoni. Ushanielewa pale? Sasa juzi nimesikia tena MCSK imeenda kwa hizi PRSPs inasema pesa zipelekwe MCSK tena wanilipe. Shida ni kwamba, na nataka KECOBO mnisikie, mbona mimi sijalia juu ya PRSP? Ni kwa sababu wanalipa kwa wakati unaofaa. Pia pale kuna matatizo, sijasema iko 100%. Lakini wasanii mbona hawataki kukuja hizo ma AGMs, unauliza, hawataki kufuatilia ma registration and updates? Ni kwa sababu anaona mimi huku niko na sikiza, na wasanii wengi sana nawajua wanalipwa milioni 500,000 kila mwezi. Hii pesa Kasolo anasema hapa 100,000 amefurahia, ajue. Ngoja nimalize Nimrod tafadhali, leo ni kwa siku ya wasanii. Analia anasema anafurahia shilingi 100,000. Wakenya inatakana waelewe hiyo ni kwa mwaka. Waelewe hiyo ni kwa mwaka. Kwa hivyo kama anapata 100,000 gawa na 12 months, kwa mwezi amepata pesa ngapi? Na ukisikia KECOBO akisema kuna 600 iko mahali, unauliza ni incitement ama ni nini? Kama regulator anaweza akaangalia tu files na akasema kama wangelipatiana 70% huyu angepata shilingi milioni 1, lakini kwa sababu wamepatiana 10% amepata 100. Kwa hivyo si incitement, na bado narejea.
Asante bro, wacha tupate suluhisho. Bwana Ngemu na Daktari Ezekiel Mutua, kuna wazo linanijia, manake najua daktari umezungumzia ukosefu wa bajeti, manake pesa nyingi za serikali zinatumika katika wizara kama ulivyozungumzia hapo awali. Swali ni hili, upo wakati ambapo mtatafuta suluhu pengine kwa serikali, na nataka nianze na Bwana Ngemu kwamba ifikiwe wakati ambapo hata bajeti ya kulipa mishahara kwa CMOs najua ni tofauti, isiwe ni jasho la msanii, iwe ni jasho la serikali kuweza kugharamia hayo. Maanake hiyo ndio kauli ambayo ninaisikia. Pengine utatupa mwongozo huo, lakini nianze na wewe Bwana Ngemu. Kwa nini iwe kwamba sekta hii ambayo ni sekta kubwa na hiyo kila mtu anaisifia ni sekta ambayo iwe haina fedha za kutosha?
Asanti, nitaanza na kusema ignorance has no defense.
Na kwa siku mingi tumekuwa tukisema shida ya msanii ni msanii mwenyewe. Kuna mzungumzaji mmoja amesema hapa kwamba tunajua kucomplain but hatufanyi research, hatufanyi utafiti kuweza kujua chenye una complain unatakiwa kujua nini, na ukijibiwa nini ndio utajua kwamba hiyo complain yako imejibiwa. Lakini tunapenda kuongea sana hivi kuonekana ni kama kwamba uko kwa stage. Maanake ukiwa kwa stage unaimba tu na hakuna mtu anakuuliza, but that is failure ambao ina lead us to ignorance. Wakati mwenzetu anasema kwamba akipata 100 ametosheka na ameshukuru sana, ni vizuri kwa sababu anakombea na ile alipata nyuma. Lakini kama angefanya research ya kujua chenye angepata, ingekuwa vizuri bora zaidi. Okay? So hapa tumekuwa na CMOs ambazo tumezipatia opportunity nzuri sana, roho safi, na members wa industry wakawa support roho safi, pamoja na ignorance yetu tukawa support, sawa. Lakini for the past hizo miaka imepita, performance yao ya CMOs imekuwa very poor because all the time regulator wanateta, all the time artist wanateta, na sometimes unapata hata music users pia wao wanateta. Now tumekuwa na hizi 3 CMOs ambapo kila CMO wengine wako na 7 members, board members, wengine 9 board members, wote ni 21 or 22 board members. Wote wanategemea pesa hizi za royalties za wasanii. 3 CMOs wako na 3 CEOs. Wote wako na mishahara ambao wanategemea hizo pesa za artist. Sasa tulifanya kukosa kuelewa, tukaamini kwamba CMOs zinaweza kuwa filanga free, zinatembea vile zinataka. Kwa hiyo tumeishi bila oversight organization ambao inaweza kuwaweka on toes. Na ndio maana in 2016 tuliregister EMAC, Music Association Alliance of Kenya.
Of Kenya.
Ndio tuweze kuona kwamba time of time tunawaweka on toes, kwa sababu wakiwachwa hivyo, ngoja kidogo nimalize, wakiwachiliwa
Naam. Nilikuwa nataka nikuombe hivi tu kwa hisani. Maana naambiwa tufanye kwa kifupi tu vidokezo vya taarifa, alafu nije niwape muda wewe na daktari mtupe suluhisho kwa muda ambao umesalia.
basi. Ndio nilikuwa nakuja kwa suluhisho ya hiyo.
Kwa kifupi tu, tuende mapumzikoni alafu turudi tuweze kupata kauli zenu za kuweza kutupa suluhisho la mwelekeo.
Haya, wacha nimalize. Wacha nimalize. Kwa hizo 3 CMOs, kwa hii 3 CMOs tulikuwa tunaomba one stop shop ambapo tutakuwa na director kama 9 na tutakuwa na pesa ambazo tutakuwa tumetake care ya hizi pesa nyingi zinatumika, kwa hiyo wanaita distribution management.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Asante. Daktari Mutua, nataka nikupe nafasi kabambe tu ya kuweza kumalizia kupeana suluhisho na pia kutupa ahadi kwamba pengine hii ndio itakuwa mara ya mwisho kusikia tetesi kama inawezekana, ili tujue ofisi yako imeweza kukabiliana na masuala haya na vile vile KECOBO. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini tutarejea hivi punde kuweza kukamilisha mada yetu ya leo.